Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi mapya nchini Lebanoni. Serikali ya Israeli imetupilia mbali pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 21 nchini Lebanoni na kuahidi kuendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah hadi watakapopata ushindi kamili. Serikali ya Israeli imetupilia mbali pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 21 nchini Lebanoni na kuahidi kuendeleza mapambano na wanamgambo wa Hezbollah hadi watakapopata ushindi kamili. Wanasema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba hakujibu pendekezo ambalo limeongozwa na mfadhili wake mkuu Marekani kwa ushirikiano na Ufaransa, na kwamba wameamuru wanajeshi wake kuendeleza mapigano kwa nguvu zote kabisa. Usiku wa jana Israeli imefanya mashambulizi mapya ya kulenga maeneo kadhaa ya kundi la Hezbollah kusini mwa Lebanoni. Shambulio jingine katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti lilimuua mkuu mmoja katika kitengo cha droni cha Hezbollah anafahamika kwa jina la Mohamed Siruli. Miito ya kimataifa inaendelea pia kutolewa na kuzitaka pande zote kujizuia ili kuzuia mzozo huo kutanuka zaidi katika upande huo. Na pia tunaambiwa Papa Francis ameendelea kuhimiza maelewano katika ziara yake Ulaya. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ambaye ameonya kuhusu kuibuka kwa hali mpya ya mipasuko pamoja na uadui katika bara la Ulaya, huku akiwatolea wito wanasiasa kuchukua hatua za kufikiwa makubaliano kwa misingi pamoja na uaminifu. Papa Francis mwenye umri wa miaka 87 ameendelea kusema kuwa migogoro mipya inaweza kuwa na matokeo ya uharibifu na kusababisha umauti, huku akikumbushia kuwa vita anakuambia kuashiria kushindwa. Kauli hiyo ya mkuu wa Vatican imetolewa wakati wa ziara nchini Luxembourg, taifa la pili kwa udogo ndani ya Umoja wa Ulaya na lenyewe wakazi takribani 650,000 tu, huku asilimia 40 wakiwa ni waumini wa Kikristo. Baadaye Papa Francis anaelekea nchini Ubelgiji ambapo atakaa huko hadi siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Japani pale ambapo tunaambiwa chama tawala nchini Japani kimemchagua kiongozi mpya. Chama tawala cha Japani cha LDP kitamchagua hii leo kiongozi wake ambaye pia atachukua nafasi ya waziri mkuu wa taifa hilo. Wanasema wabunge 9 wakiwemo wanawake wawili ndio ambao wanaogombea nafasi hiyo, lakini vigogo watatu wa chama hicho akiwemo waziri wa zamani wa ulinzi Shigeru Ishiba pamoja na waziri wa mazingira Koizumi ndio wanaopewa vipaumbele zaidi. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida anayetarajiwa kujiuzuru siku ya Jumanne anakabiliwa na kashfa za ufisadi na chama chake kinatafuta kiongozi mpya katika jitihada za kujaribu kurejesha imani ya umma katika chama hicho. Mfululizo wa serikali za muda mfupi umekuwa ukitatiza uwezo wa mawaziri wakuu wa Japani kuwa na malengo ya muda mrefu kwenye sera zao au kuendeleza mahusiano ya kukamilika na viongozi wengine duniani. Kule Japani tukitoka twende moja kwa moja tuangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba zaidi ya dola milioni 800 kutolewa Afrika kukabiliana na Mpox. Zaidi ya dola milioni 800 ndizo ambazo zimeahidiwa kwa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa katika bara la Afrika ili kupambana na mlipuko wa Mpox. Hayo yameelezwa na mkuu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa katika bara la Afrika CDC Jean Kaseya, ambaye ameongeza kuwa kiasi hicho ni kikubwa kuliko kiasi ambacho kilitarajiwa cha dola milioni 600. Ugonjwa wa Mpox ambao umefahamika awali kama ni homa ya nyani ulitangazwa mwezi Agosti kuwa ni dharura ya afya duniani baada ya aina mpya kuanza kuenea kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi kwenye mataifa jirani. Tangu kuanza kwa mwaka huu, Afrika imeshuhudia visa zaidi ya 32,000 pamoja na vifo 840. Mpenzi mtazamaji, pale nchini Uingereza tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefunga ubalozi wa Afghanistan mjini London.
Ubalozi wa Afghanistan mjini London unafunga milango yake leo hii Jumaa Septemba 27, na wafanyakazi wa kidiplomasia wameagizwa kutafuta hifadhi nchini Uingereza au kurejea Kabul. Serikali ya Uingereza ni moja ya nchi ambazo hazijaitambua serikali ya Taliban tangu warejea madarakani mwaka wa 2021. Wanasema huku kwa upande wao Talibani wakitafuta kurejesha udhibiti wa mtandao wa kidiplomasia wa Afghanistan. Kwa muda wa miaka mitatu, balozi 12 za Afghanistan ikiwa ni pamoja na ile ya London bado zimekuwa zikiendeshwa na wanadiplomasia katika wenye mahusiano na serikali ya zamani ya rais ambaye aliondolewa madarakani Ashraf Ghani, ambaye inaungwa mkono na nchi za Magharibi na kusema kwamba wapinzani wa utawala wa Taliban. Vyeti vya kuzaliwa, kutengeneza upya pasi za kusafiria, vyeti vya ndoa. Maafisa hao wa ubalozi waliendelea kutoa karatasi kwa raia wenzao ingawa hawakuwa wanapata tena mshahara. Lakini mnamo mwezi Julai 2024 serikali ya Taliban ilifahamisha nchi 13 za Ulaya pamoja Uingereza pamoja na Ufaransa kwamba haitatambua tena hati ambazo zitatolewa katika ubalozi ambazo zinakataa kuiunga mkono. Ingawa nchi kadhaa zilipuuza barua hiyo, London ilichagua kufunga ubalozi wa Afghanistan baada ya Marekani, ishara ambayo haikupokelewa vyema na jamii ya Wahane waishio nchini Uingereza, karibu watu 86,000 ambao taratibu za utawala zitakuwa ni ngumu. Hayo ni ya Uingereza, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea pale nchini Brazil. Tunaambiwa mtandao wa X wadaiwa kutekeleza yaliyoombwa na mahakama na kuomba kurejeshwa. Mtandao wa kijamii ambao unabaini kwamba baada ya kujibu madai yote ya mahakama ya juu ya nchini Brazil umeomba kuondolewa kwa hatua ya kusimamishwa kwake nchini humo. Chanzo kilicho karibu na kesi hiyo kimeliambia shirika la habari la AFP hivi punde. Wanasema kwamba mtandao huo ambao zamani uliitwa Twitter umesimamishwa tangu Agosti 31 katika nchi hiyo kubwa zaidi ya Amerika Kusini, ambapo ulikuwa na watumiaji karibu milioni 22. Katika suala hilo, kukataa kwa jukwaa la bilionea wa Marekani Elon Musk kufuta akaunti kadhaa za mlengo wa kulia ambazo zinashutumiwa kueneza habari za uongo, lakini pia kwamba alikuwa na mwakilishi wa kisheria nchini humo. Baada ya kuwasilisha hati mpya zilizoombwa na jaji wa mahakama wa juu kabisa Alexander Moraes, kampuni hiyo inazingatia kuwa imekidhi maombi yote ya mahakama ya Brazili na inadai kuondolewa kwa hatua ya kusimamishwa kwake, chanzo kilicho karibu kabisa na faili iliyobainishwa. Mtandao wa X umejitolea kulinda uhuru wa kujieleza ndani ya mipaka ya sheria na kuheshimu uhuru wa nchi inakoendesha shughuli zake, imesema katika ujumbe uliochapishwa siku ya leo kwenye ukurasa wake ambao umewekwa mahususi kwa ajili ya mahusiano pamoja na serikali kwenye jukwaa. Tunaamini kwamba ufikiaji wa raia wa Brazili kwa X ni muhimu kwa demokrasia yenye nguvu na tutaendelea kutetea uhuru wa kujieleza kupitia mchakato wa kisheria, kampuni hiyo iliongeza katika ujumbe wake leo hii.